Ni wakati upi best kuingia Sacco, ama ni status quo gani, ama ni scenario ipi best ya kujoin Sacco? So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So ile wakati best ya mshikane group ya watu watano, watu wanane, mjoin Sacco ni kama mko na investing idea na mnahitaji capital. So iko hivi, the best recommended way ni mkuwe watu watano ama watu wanane. Mshikane, kila mtu ako na objective. Kuna mwingine anataka kujenga kwao nyumbani, kuna mwingine anataka kupromote ng'ombe twake, kuna mwingine anataka kuscale biashara yake, kuna mwingine anajenga nyumba yake anataka kumalizia, kuna mwingine karentals anamalizia. Kila mtu ako na project yake, lakini hajafikisha pesa na bado ile income anapata haiwezi sustain ile project yenye anafanya. That is the best situation. So let me explain. So iko hivi, kama the best thing ni mkuwe maybe mko polisi watano ama walimu watano ama wanane ama investors pale Gikomba ni business owners, mmeshikana business owners watano ama wanane, alafu kila mtu ako na income anapata, lakini hiyo income haiwezi support ile project anataka kuscale biashara yake, lakini zile income anapata haiwezi sustain. So iko hivi, kwa nini nasema polisi watano ama walimu watano ama business investors watano, mkuwe mkijuana? Kwa sababu Sacco inasema wakati unataka kuchukua loan, naongea kuhusu ile yenye umesave 250K unataka kumultiplyiwa times, zingine ni times 3, zingine ni times 4. So let's say hii ya times 4, umesave 250K, unataka utimesiwe by 4 upate mita moja, uende pale biashara yako umalize ile project iko ushago ya ng'ombe umalizane nayo, kama kuna ulikuwa unajenga umalizane nayo ili ianze kugenerate income to rent wako. That is the best time. Alafu najua kwa comment section mtaongea kuhusu self guarantee. Self guarantee nitaongea in another video. Ni wakati mtu anachukua loan against savings zake. Hiyo nitaongea. Kumbuka hii ni series ya Sacco, na ndio maana nasema kama unahitaji kujua series yote ya Sacco, click hapa kwa DM yangu. Ukiclick utapata namba yangu, na ukipata namba yangu nauza Sacco brochure. Brochure yenye nimeeleza hizo swali zote zote, na hiyo yote nalipisha only 210 shillings. Instead ya uingie pale alafu ukute mambo imekwama, nunua hiyo series, utaweza kujisomea na hizo swali zote zote nini nimeeleza all the scenarios. So iko hivi, Sacco wakati the reason mnataka mkiwe walimu watano ama nini, kama ni walimu mko na ile teachers number. Mwalimu hata akihama shule ingine na alikuguarantee bado anaweza patikana. Hakuna mtu ataacha kazi yake juu alichukua alikuguarantee pale. Kumbuka ninapochukua loan ya 250K, mniguarantee nikose kulipa, nyinyi ndio mtakatwa. So the intention ni hivi, nyote mnakuwa the same level. Ndio maana nasema polisi wanalipwa, wanajua wanalipwa mshahara the same. So wakilipwa mshahara the same, so wanajua ile siku wanalipangwa mshahara, wanajua ile siku maybe mwezi ya kwanza ni ya kulipa school fees, kila mtu anaelewana. So hakuna in case police salary iongezeke ama ichelewe ama ifanye nini, wote wanajua na wataelewana. Pale Gikomba kama mko wanane, kila mtu anajua ile ni duka ya nani, hii ni duka ya rafiki yangu, na najua rafiki yangu ana makingi pesa ngapi. Unajua, unaweza kuwa haujui exact pesa, lakini kama mko business owners unajuanga biashara ya nani inanunuliwa kushinda yangu, lakini mimi yangu hainu nashindanga biashara ya clan ya rafiki namba C. So the best thing ni mushikane ili pale Sacco kila mtu asave pesa zake. Akisha save maybe kama ana save 100K na sasa mlitaka kila mtu apewe 400K, mtaweza kugarantiana. Kumbuka Sacco inahitaji 4, 3 to 5 guarantors. So mkiwa wanane pale let's say after mmesave kila mtu ataweza kuguarantee mwingine na hakuna atapotea. Hiyo ni series na load kila hii ni series naongea about Sacco. So ukiwatch moja pia watch hizo zingine, na kumbuka kama unataka details vizuri, kumbuka unapoingia Sacco kuna hii kitu tunasemanga, wakati unaingia Sacco kuna ile non-withdrawable funds. Non-withdrawable funds iko aje?
In the next tutorial ndio naeleza, tuko series ya Saccos. Thank you.